Ndugu mtazamaji wangu, ni kukaribishe tena katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, ambapo hapa bana ni sehemu pekee ambapo utaweza kupata vitu vinavyo trends vya hapa na pale, lakini kimaanisha bongo, lakini pia nje ya bongo. So ili wa kwanza kupata video zetu bana, usisahau kusubscribe, kulike, lakini na kushare na pia kuturn on notification yako, utakuwa umetisha sana. So tunafahamu bana mwanamuziki Roma Mkatoliki, tunajua kabisa msanii huyu bana yupo vizuri katika swala lake la kuweza kuburudisha wa fans wake katika nyimbo ambazo mara nyingi huimbia kuponda serikali, lakini pia ni nyimbo nyingi sana za siasa, ambapo bana jinsi yeye anavyopeleka ujumbe wake kwa mashabiki zake sometimes huweza kumletea matatizo mengi sana, ambapo tumeona Roma Mkatoliki ameweza kupata matatizo mengi sana ambayo alikuwa anahusisha na siasa, kitu ambacho mimi na wewe hatuwezi kutambua, lakini tu inawezekana pia ni mtu ambaye anataki sana watu wengi, hivyo inakuwa sana kwake ngumu usalama wake kuwa mdogo. Lakini tukiachana na hayo bwana, mwanamuziki huyu Roma Mkatoliki amewashauri wasanii wanaoimba nyimbo za kusifu CCM waache kutoa maneno ya kejeli na dharau kwa vyama vya upinzani, kwa sababu maneno hayo hayalengi viongozi wa vyama hivyo tu, bali inawagusa hata wafuasi wa vyama hivyo ambao yawezekana ni mashabiki wao. Hivyo mtazamaji wangu, ikiwa dongo hili hapa linaenda moja kwa moja kwa mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo tunajua mtu mzima Diamond Platnumz bwana, yeye huwa moja kwa moja anasifia Chama cha Mapinduzi CCM moja kwa moja, na atatoa maneno fulani hivi ya kejeli kwa upinzani, kwa sababu anaamini kabisa au ye mwenyewe ni mapenzi yake kuipenda CCM. Hivyo bwana, ukipenda ua unaambiwa penda na boga lake. Hivyo ndivyo mtu mzima Diamond Platnumz alivyo. Hivyo anaona kabisa hawezi kupenda CCM tu, bali anapenda na viongozi wake wote, na ndio maana tunaona mtu mzima Diamond Platnumz haambiwi na mtu kuhusu CCM, ila yeye huwa anapenda toka the first time mpaka sasa hivi, kwa sababu watu wengi watasema sijui Diamond hivi amekuwa mkubwa ili apate ulinzi kutoka mtu kitu fulani, lakini hakuna. Tulimuona mtu mzima Diamond Platnumz toka anaanza mziki wake mpaka sasa hivi, tumeona yeye amekuwa mtu ambaye anasapoti CCM kinagaubaga mwanzo mwisho, ambapo hajawahi kutokea hata siku moja akasema eti leo asisapoti CCM ama asapoti kesho. Siku zote tumemwona akiwa mtu wa kwanza kabisa kusapoti CCM, na hiyo inatokana na kwamba ni mapenzi yake tu aliyoyaweka kwa CCM, kwa sababu kila mtu ana mapenzi yake kwa kitu fulani. Hivyo hauwezi kumforce mtu eti apende chungwa hali ya kuwa yeye anataka kula limao. Hivyo ni ngumu sana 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 sana. Basi baada ya maneno hayo ya Roma, ambapo ametoa mfano mwaka kwamba kwa mwaka 2015 Chadema ilipata kura milioni 6 na CCM ilipata kura milioni 8. Alisema hivyo, alitoa mfano huo kwamba mwaka 2015 Chadema ilipata kura milioni 6 na CCM ilipata kura milioni 8. Kwa hiyo unavyotoa maneno ya dharau kwa vyama pinzani, moja kwa moja maneno hayo yanawagusa watu milioni 6 ambao wengine ni mashabiki zako. Ndiyo mtazamaji wangu, alisema kwamba wasanii wetu pendwa wa Bongo Flava, mnatoa hizi nyimbo za kampeni za kunadi na kusifu sera, maendeleo na juhudi za vyama mbalimbali. Mnafanya kazi nzuri sana kama wasanii na wapongeza. Akaweka vimoji vya makofi, lakini ni washauri kitu kimoja kama itawapendeza. Kwenye nyimbo hizo mnazotoa, epukeni tungo zinazodisi wapinzani wa vyama hivyo mnavyovinadi. Aliendelea kusema hivyo na kusema, msizani mnapowadisi wapinzani ni mnawadisi viongozi wa vyama hivyo tu, hapana, bali ni mnawadisi hadi wananchi ambao ni wafuasi na wanachama wa vyama hivyo upinzani. Akaendelea kusema kwa mfano chama unachokinadi kilipata kura milioni 8 na wapinzani walipata kura milioni 6. Hapa inamaanisha unapotoa kauli mbaya kwa wapinzani katika wimbo wako ni unaenda kuwakwaza watu milioni 6. Ambapo alisema pointi yangu hapa ni kwamba ubaya mkubwa ni unakuta wafuasi hao wa upinzani ni mashabiki zako wa kazi zako zingine za siku zote za sanaa yako. Halafu leo unaongelea siasa, kitu ambacho ni mutakabali wa maisha yao, tena kwa kuwadisi. Maneno kama wapinzani wanahanyahanya, wapinzani tumbo joto, wapinzani wapo taabani, wapinzani wamekaa, wapinzani wanatetereka. Tunaona kabisa yani hapa ni kama anaiataki WCB, anaiataki wakina Diamond Platnumz, anataki WCB kwa sababu WCB ndio nyimbo zao nyingi zipo hivyo, wakikwambia matumbo joto kama Zuchu alivyoimba nyimbo ya ile ya kuisifia CCM, CCM ya sasa, Tanzania ya sasa, mama ai mama. Basi ndivyo hivyo, ambapo aliendelea kusema kwamba na mengineyo ya kebehi, dharau, kejeli yanaweza yakawapa tafsiri ambayo sio nzuri katika mustakabali wa maisha yako. Aliendelea kusema mwisho wa siku utatofautiana nao na utakapoteza mashabiki zako. Alisema kwamba tukumbuke kutengeneza na kuongeza mashabiki na sio kupunguza mashabiki, na pia tukumbuke kuna maisha baada ya kampeni na uchaguzi. Alafu alisema kwamba asante sana. Basi mtazamaji wangu, ikiwa watu wengi sasa waliweza kuchanganua ujumbe wa Roma Mkatoliki, ambapo watu wengi wakisema kwamba Roma Mkatoliki ametumwa na Chama cha Maendeleo Chadema kwamba aje aripoti swala hili na wagombanishe wanamuziki na mashabiki ambao wameimbia serikali ya CCM, chama cha CCM ambacho sasa hivi kipo madarakani. Lakini bana, ufahamu tu kwamba hakuna mtu asiyejua kwamba siasa ni mchezo mchafu. Hivyo sidhani kabisa kama kuna mshabiki ambaye atamchukulia mtu serious kutokana eti kwamba ameimba nyimbo ya siasa. Mimi siamini kabisa katika hilo, kwa sababu mtu ambaye anajua kuimba ni mtu ambaye anajua kuimba. Kwa hiyo Mtanzania au msikilizaji, yeye atasikiliza jinsi gani msanii ameweza kupeleka nyimbo ile na ikasikika. Hivyo kama msanii ameweza kupeleka nyimbo ile na watu wakaweza kuielewa na kusikia, maana yake huo ndio usanii. Lakini sasa swala kwamba inamfunza nini, hilo swala ni mshabiki na anaweza asipende kutokana na inamfunza nini, lakini akawa anafurahia jinsi gani ambavyo msanii yule amekuwa creative na kuweza kutunga nyimbo nzuri sana. Hivyo basi mtazamaji wangu, watu wengi wakiwa wanasema Roma kwanza amekimbia nchi kwa sababu ya kudirespect, kwa sababu Roma respect yake iko chini, hivyo imekuwa ngumu sana kwake yeye kuja kuishi Tanzania. Hivyo watu wengi walikuwa wanaongea mambo mengi sana, kwa hiyo asiwapangie watu maisha jinsi ya kuishi. Ni mashabiki hao bana wamezidi kumwataki Roma, lakini wengine pia wakisema Roma anachokisema yupo sahihi, lakini wengine wakisema Roma anachokisema amekurupuka, kwa sababu swala huwezi kumwimbia mpinzani wako halafu eti ukaweka maneno soft ya kumsifia kwamba eti yeye amefanya kitu kizuri. Sasa hiyo itakuwa haina maana tena kati ya upinzani na kitu unachokifanya. Hivyo au ili uwe mpinzani wa mtu ni lazima umuataki, lazima uongee kejeli, hiyo ndo upinzani. Lakini eti usije ukaniambia kwamba eti upinzani usimwataki, manake itakuwa haina maana ya kufanya nyimbo ya upinzani, kwa sababu upinzani lazima ujisifie wewe halafu waponde watu wengine. Mbona Roma pia anawapondaga wasanii wenzake, lakini unakuta wasanii wana mashabiki wengi. So Pata kitu kizuri, ukifanya kitu kizuri lazima kiwe kizuri kwa sababu ile ni sanaa. E bana, ni maneno ya mashabiki, sio maneno yangu mimi hapa, ila hii hapa ni DarLiveTrends. So usisahau kufuatilia kila siku ili uweze kupata matukio mbalimbali, lakini update mbalimbali ndani na nje ya Bongo. Usisahau kusubscribe, kutani on notification yako. Asante.